Neno lake Mungu wa kuhitaji, neno la wokovu tena jema, neno tena jema. Tutulie na kuomba. Takatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku njema uliotupa. Tunakusihi uendelee kuwa katikati yetu, na kipekee wakati huu tukisihi Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akae katikati yetu akitufundisha kweli yako, na kweli hii tuweke huru watoto wako tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni kutoka kitabu kile cha Nabii Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 12 mpaka ule wa 17. Ninasoma maneno haya katika jina la Bwana. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Amen. Na tukae. Ndipo Eli ambaye ni kuhani akafumbua kinywa chake akasema, akimwambia Hana, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pentekoste. Pentekoste ni Jumapili ijayo, siku ambayo tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu anapolishukia kanisa. Na siku hii tunakumbushwa habari ya kuomba. Tunakumbushwa habari hii ya Mungu usikie kuomba kwetu. Ndio mkazo mkubwa wa siku ya leo. Na ukiuangalia mkazo huu una uhusiano na siku ile ya kupaa. Tulikuwa na ile siku ya kupaa katika juma lililopita. Yesu anapopaa kwenda mbinguni, ambapo anaondoka kwenye mipaka ya kibinadamu. Wakati ule kabla hajapaa, akiwa Yerusalemu yuko Yerusalemu, akiwa Nazareti yuko Nazareti.
Huwezi ukamkuta Yerusalemu wakati uko Nazareti, wakati uko Yeriko. Lakini baada ya kupaa amepata nguvu ya pekee. Wameita wa theolojia amekuwa omnipresent. Omnipresent, yani yuko mahali popote kwa wakati wowote. Anapokuwa kule Marekani yuko huko Afrika. Anapokuwa huko Israeli yuko huko katika bara la Ulaya, yuko mahali popote kwa wakati wowote. Yesu Kristo aliyepaa. Na ndio maana katika juma hili tunakumbushwa habari hii ya kuomba. Na tunaomba na kumwambia asikie kuomba kwetu, maana yeye yuko mahali popote. Na ndio maana inaunganika sana na kabla hasa ya siku yenyewe ya Pentekoste. Na ukiangalia katika kalenda yetu, wale wenye kalenda ya KKKT, pameandikwa siku inaitwa Exaudi, Exaudi. Na hii Exaudi maana yake hasa ni ile sikia kuomba kwetu. Ni neno hilo audi, ni neno la Kilatini audire. Audire maana yake kusikia, kusikia. Na ndio maana kwaya zetu wakati mwingine zinasema tumerekodi audio. Maana yake ni hiyo audio. Audio inatokana na neno hilo audire, audire, audio. Tumerekodi audio. Wengine hawafahamu hata hiyo audio ni nini, anaitamka kwa Kisambaa kabisa, tumefungua audio. Ndio hiyo ndio itamka maana yake hapa audio, maana yake kusikia. Sasa ukisikia exaudi ni kama linamwambia Mungu usikie kuomba kwetu. Na kuna audio alafu kuna video, si ndio eh? Video inatokana na neno videre. Nafundisha Kilatini kidogo hapa. Videre maana yake ni ile kuona, to see, videre. Kwa hiyo video, tuna mkanda wa audio lakini tuna video ule ambao unaona. Ndio maana maneno haya ukiangalia kwenye kalenda pale, kama huyafahamu vizuri, hebu uliza uliza, usiangalie tu juu juu. Ile kalenda yetu ya KKKT imeandaliwa vizuri, uisome vizuri. Na wiki ijayo tuna neno jingine la Kilatini inaitwa Pentekoste, maana yake 50 na kuendelea mambo haya. Lakini sitaki kufundisha lugha hizi siku ya leo. Lakini ujumbe huu wa Exaudi unatujia kabla ya Pentekoste, siku ambayo Mwokozi wetu Yesu Kristo anatimiza ahadi yake ya kutushia Roho Mtakatifu. Na kazi miongoni mwa kazi zile ambazo Roho Mtakatifu atazifanya katika kanisa ni kwamba yeye atatuombea tena kwa kuugua kusikotamkika. Bwana Yesu asifiwe. Kutuombea kwa kuugua kusikotamkika. Paulo ameyasema hayo katika waraka wa Warumi ule mlango wa 8 mstari wa 26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na hiyo ni miongoni mwa kazi za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, somo hili la leo hili linatupa picha, na jaribu kuona tu kwa ujumla jumla katika ibada hii kwamba linatoa picha ya mwanamke aitwaye Hana alivyokwenda mbele za Mungu akiugua kwa maombi, tena maombi ya kuzama sana, akimlilia Mungu aisikilize shida yake. Ukitaka kuijua vizuri soma ule mlango wa kwanza na wa pili, lakini iseme kwa ujumla jumla tu hapo kwamba kuna mtu mmoja katika mlango ule anatajwa, alikuwa anaitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili. Elikana alikuwa na wake wawili. Sasa mtu mmoja, Kristo mmoja, niligundua kwamba ana wake wawili, nikamuuliza kwa nini wewe una wake wawili na wewe ni Mkristo? Akasema mimi namfuata Elikana. Yaani yeye na Elikana wanafuatana, ni sawa na Elikana tu. Wanaotafsiri vibaya vibaya ile Agano la Kale hili. Anasema mimi ni sawa na Elikana. Sasa ndio maana anakuwa na wake wawili. Sasa nikamwambia kwamba haya muige na Suleimani pia.
Usimwige Elikana tu, muige na Suleiman. Suleiman alikuwa na wake 700. Tena akasema pale na masuria. Masuria ni wale wa huko, sijui ni nyumba ndogo au vipi. 300, jumla ni 1000 kwa hesabu ya kawaida, si ndio? Walimu wangu wa hesabu wako hapa. 700 ukijumlisha 300 ni 1000. Mwalimu wangu Mdoe, mwalimu wa hesabu. Ni 1000 nafikiri sijakosea hapo. Sasa nikamwambia haya, muige na Suleiman sasa. Mwige. Hatuwezi kuigaiga tu, maana kuna mpango maalum katika Agano la Kale na mpango maalum katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuende na mipango hiyo kuiangalia inavyokaa vizuri. Tusiige kila kitu, kila kitu cha Agano la Kale kukiigaiga. Na nimeona wahubiri wa siku hizi wengi wanachota na kupesti, ni kukopa huko anapesti huko kwenye Agano Jipya. Kuna vitu lazima kuviangalia vizuri, vingine haviendani sana, maana vile viliandaliwa wakati ule na utimilifu wake ni katika Agano Jipya. Agano la Kale limekuwa na maandalio na Agano Jipya limetimiliza. Kwa hiyo ukaiga kila kitu ni hatari. Mwombaji mmoja nikamkuta naye anaomba, piga magoti anaomba, ameweka kuni zake hapo, akasema na ziwekwe maji, kuni ziloe maji kabisa, halafu yuko pale anaomba, anaomba moto ushuke ili kuni zile ziwake. Nikamwambia unafanya haya kivipi? Asema mimi ninamuiga Elia. Si ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 ule mstari wa 30, si ndio eh? Elia naye aliwaambia wale manabii wa uongo, wekeni maji katika hiyo madhabahu, wekeni pipa 4, ongezeni tena mara 3. Akasema anamuiga. Na Elia alipomaliza akasema, Bwana, ili utambulike kwamba wewe ni Mungu, shusha moto katika madhabahu hii. Na moto ukashuka. Mungu anataka kufanya jambo tofauti. Sio hilo wewe unataka tu kuwasha moto, unajua una kiberiti, una uwezo wa kufanya kazi mbalimbali, unamuiga Elia. Tusimwige, tusiige mambo haya katika Agano la Kale. Elikana alikuwa na wake wawili. Ndicho ninachotaka kusema. Hatuna sababu ya kumwiga Elikana. Mmoja, naeleza juu juu tu, mmoja anaitwa Penina na mmoja anaitwa Hana. Penina alikuwa na watoto wa kiume na wa kike. Pale katika mlango ule wa kwanza hawakutajwa idadi yao, lakini alikuwa na watoto. Hana hakuwa na mtoto. Lakini Penina katika maisha yake siku zote alikuwa eti akimcheka na kumdharau Hana kwa kuwa hana mtoto, bila kujua kwamba Mungu ndiye aliyefanya jambo lile kwa makusudi maalum. Ukisoma ule mstari wa 5 katika mlango wa kwanza, ukisoma ule mstari wa 5 anasema Bwana alikuwa amemfunga tumbo huyu Hana kwa sababu maalum. Kwa sababu maalum. Ni kwa ajili ya kazi maalum. Mungu hufanya kila jambo kwa makusudi yake maalum. Usije ukafikiri kwamba labda hii ni laana au labda hii ni adhabu. Ni kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Hafanyi jambo lolote Mungu wetu kwa bahati mbaya. Na baadaye akalifungua tumbo la Hana kwa muda wake, kwa muda wake aliyopenda yeye Mungu mwenyewe. Inawezekana unapita katika majukumu mbalimbali, katika hatua mbalimbali, katika ugumu mbalimbali. Usifikiri kwamba ni kwa bahati mbaya. Wakati mwingine kwa sababu maalum, na ipo siku Mungu atakutoa katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku Mungu mwenyewe atakufungua katika hayo kama alivyomfungua Hana. Mungu wetu anafanya. Magumu unayopitia, endelea kuomba. Lakini huyu Hana tunapoangalia katika somo hili, aliamua kuomba. Aliomba, akaenda hekaluni kuomba, akamlilia Mungu. Alipofika aliomba sana. Mstari ule anasema bila kupaza sauti. Aliomba bila kupaza sauti, lakini midomo yake kama inacheza cheza hivi. Eli alikuwa kuhani mle hekaluni. Akamwambia, wewe mama, utaendelea kunywa mvinyo mpaka lini? Maana alifikiri tu mtu anayekuja na kubwabwanya bwabwanya maneno kwa vyovyote ni mlevi. Akamwambia, utaendelea kuwa mlevi mpaka lini? Acha divai yako, kama tulivyosoma katika somo hili. Mstari wa 14.
Utakuwa mlevi mpaka lini bila kujua kwamba yeye ameumwaga moyo wake mbele za Mungu? Hata kama hatamki, lakini ameumwaga moyo wake mbele za Mungu. Hana akajibu akamwambia, Baba, wewe Eli kuhani, mimi sijawa mlevi. Nina jambo langu nalipeleka kwa Mungu. Hata ukiniona kama nimewehuka hivi, nina jambo nalipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo usinione hivi ninachechemea, ninakuja, nina jambo langu napeleka kwa Mungu. Na nipende kuwahimiza ndugu zangu washarika, ukiwa na jambo lako unataka kupeleka kwa Mungu, peleka. Hata wengine wakisema mbona wewe kama kidogo huko sawa sawa, peleka jambo lako kwa Mungu, tena kwa moyo wa kweli, na Mungu atakusikia. Akafika mbele ya kuhani. Ukisoma ule mstari wa 11 wa mlango huu huu ambao hatujausoma, mstari wa hapo nyuma kidogo, Hana anapeleka jambo lake kwa Mungu, anamwambia hivi: Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, yani teso hili la kuchekwa na Penina, na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, anataja anachokihitaji, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Yaani kama Hana anaahidi sadaka yake mapema hata kabla hajapewa, anaahidi kwamba hiyo siku ukinipa mimi ndipo nitakapompa Bwana wangu, yani wewe Mungu wangu, huyo mtoto siku zote za maisha yake. Na katika miaka mingine somo hili la wakati wa Exaudi inakuwa ile Mathayo mlango wa 7 kwamba ombeni lolote, maana ukiomba nyoka hakuna mtu anayemuomba Mungu ampe samaki akampa nyoka. Maana yake kutaja kile unachokihitaji, taja. Washarika na Wakristo wengi siku hizo wanakuwa wavivu, wanamuomba Mungu tu kwamba Bwana tujalie yoyote unayopenda kutupa. Taja unachotaka, taja, tajie Mungu, mtaje, taja tena kwa kuugua kabisa, useme tu jumla jumla, taja. Akasema unipe mtoto mwanamume na naahidi kwamba nitakutolea. Alikuwa mama wa ajabu sana. Ndugu zangu, Mungu huyu ni Mungu asikiaye, Mungu anayesikia maombi ya watu wake. Kuugua kwa Hana, Mungu akasikia, akampa mtoto wa kiume, furaha yake ikaongezeka, na akamuita mtoto yule jina Samueli. Samueli. Na neno hili Samueli ni neno la Kiebrania, Shem Eli. Eli ni Mungu, ni maneno mawili. Shem inatokana na neno Shamaa. Shem Eli maana yake Mungu anasikia, ndio maana yake neno hili. Mungu anasikia. Sasa anafika akirukaruka akisema Mungu anasikia. Mungu amejibu. Na alipoulizwa, ukisoma pale mbele, kwa nini unampa jina huyu mtoto Samueli, Shemueli, Shamaa Eli? Anasema kwa sababu nilimuomba kwa Bwana na Bwana akatenda kama nilivyomuomba. Tena Mungu hakumpa nusu nusu, kama alivyomuomba alimpa. Ndio maana namuita jina hili. Na nikajaribu kupiga picha kwamba baada ya Hana kupata mtoto, Penina alikuwa na hali gani? Penina yule ambaye alikuwa kazi yake ni kumcheka mwenzake. Kuna nyimbo nyingine mimi sipendi hizi nyimbo za kuigiza igiza, nyimbo ambazo theolojia yake ni ya kuvizia kwa mbali, yani havieleweki eleweki kwamba kuna imbwa kitu gani. Lakini hapa labda naweza kuungana na mtunzi yule aliyeimba wimbo ule kwamba muombee adui yako aishi miaka mingi ili unapobarikiwa ajionee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba nazipenda hizo nyimbo za namna hiyo, lakini kwa hapa mimi naungana na wimbo huo kwamba adui yako muombee aishi miaka mingi ili siku ukifanikiwa aje ashuhudie, aone kwamba hakika hawa wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata dayosisi hii inayodaiwa daiwa madeni hii, wale wanaotusema sema mimi nawaombea waishi miaka mingi Ili siku nyingine waje washuhudie jinsi Bwana alivyotutendea katika dayosisi hii. Bwana asifiwe sana. Washuhudie kwamba tutalipa deni na kuzidi sana na sana, kwa kuwa Mungu wetu anapigana nasi. Muombee adui yako aishi miaka mingi. Ni nyimbo zinazotungwa siku hizi, theolojia haiko sana, lakini basi kwa leo ni nyimbo ambazo tunaweza kuzitumia hapa. Lakini tunajifunza mambo machache kwa kuwa tuko kwenye ibada hapa, siseme mambo mengi sana. Huku kwa Hana tunajifunza mambo mengi sana. Hana ni mama wa imani na aliahidi kutoa sadaka hata kabla hajapokea. Na hili ni jambo kubwa. Kabla hajapokea yeye alimwambia Bwana nakupa, na ndivyo alivyofanya, akampeleka mtoto yule madhabahuni. Aliahidi kumpa Mungu sadaka. Ukisoma ule mstari wa 28 wa mwisho katika mlango huu pale mbele, akapeleka ile sadaka hekaluni. Na baadaye ukianza mlango wa pili mstari wa kwanza kuendelea, Hana akatunga wimbo. Alimwimbia Mungu wa majeshi akimtukuza kwa ajili ya jambo kubwa alilofanya. Katika mlango ule wa pili anasema, Bwana hutenda mambo ya ajabu, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha katika viti vya wafalme. Na Mungu mwenyewe ametenda hili. Hana alitunga wimbo huo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, ni unaitwa wimbo wa Hana, akimshukuru Mungu kwa mambo haya makubwa. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, sisi tuungane na Hana. Tuungane na Hana katika siku ya leo. Tukumbushwe hayo. Kuungana na Hana, kuomba kwa dhati. Jambo la kwanza, kuomba kwa dhati, kwa kukusudia, kwa kusogea mbele za Mungu. Hata wakituambia labda kidogo kwa mbali kama uliyeonja kwa rogo huku mnatumia ni nini? Ni gongo au ni mnazi hapa eh? Kama hata wakisema umeonja kidogo mnazi, waambie mimi hasa waseme hivyo, lakini nasimama mbele za Mungu maana na jambo langu nataka kulipeleka kwa Mungu kwa imani ya pekee. Lakini tujue kile cha kuomba, tukijue. Usiombe tu kwa ujumla, ujue unakiomba nini. Lakini tusiige mafundisho potofu ya siku hizi. Mafundisho potofu, na kwaya ya Moyo waliimba ule wimbo wao, mambo ya mafundisho potofu yanayoendelea siku hizi katika ulimwengu, na yanatisha, yanatisha. Na zaidi nimeshangaa yako huku kwenye bara la Afrika tu zaidi. Sikuyaona sana kwenye bara la Ulaya na hata kule Marekani, maana watu wanauliza kwamba inakuwaje, inakuwaje huku tunapokea yani lolote mtu anapokea tu. Juzi wameanza mafundisho fulani, nimeangalia kwenye mitandao, mtu mmoja anapitisha maombi, anawaombea watu jinsi ya kujaza mitungi ya gesi. Yes, tuna hizi gesi hizi. Anasema sasa nina maombi maalum. Kwanza unatoa hapo 5,000 kama sadaka yako kwa muombaji. Halafu mimi ninakuombea mtungi wako wa gesi hautakauka milele. Hautakauka huo milele. Kwa kuwa akikuombea, yani wewe unapika tu, unafanya yote, unashangaa miaka 5 mtungi haukauki. Na Wakristo wa siku hizi utafikiri kichwani kama hazipo vizuri, si ndivyo eh? Kama dishi linayoyumba kidogo. Hivi bila kureason, bila kujiuliza kwamba hivi mtungi utaachaje kuisha sasa? Lakini wamefuata mafundisho haya. Eti mtungi hautakauka hata siku moja. Inakuwaje? Itakuwaje? Kule Marekani wanauliza, no, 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 ukiangalia maana mtungi umewekewa geji pale, mbona unapungua, utaniambiaje usiishe? Kule Ulaya pia wanajiuliza. Huku Afrika tunapokea vilivyo. Tunapokea tu. Mafundisho haya potofu yameingia siku hizi sana. Na sisi kama viongozi wa kanisa tunayakemea sana mafundisho haya nyakati hizi. Yeye Mungu tumpelekee haja zetu za mioyo yetu, na yeye atatusikia. Tena tuendelee kumwamini kwamba atajibu, na tena hakawii, atatujibu kwa wakati wake. Hata kama akikawia, lakini ipo siku Mungu atajibu maombi yako, atajibu. Na ndio maana tunafundishwa Exaudi leo, wewe Mungu usikie kuomba kwetu, usikie kuomba kwetu. Njia za Mungu hazichunguziki katika ulimwengu huu. Ipo siku tutapokea kwa mapenzi yake makuu. Tena tumuombe Roho Mtakatifu, Yeye aendelee kutufundisha jinsi ya kuomba vizuri. Kama Mtume Paulo anavyosema, Roho atakapokuja atatufundisha kuomba. Tena yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, katika Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 26. Tuombee hata umoja wetu huu wa CCT unaotuunganisha sisi na Wakristo wengine, maana umoja wetu ndio nguvu yetu. Tumuombe Mungu katika wakati huu na yeye atasikia. Lakini wasihi tuombee hata uchaguzi. Mwaka huu nimesikia kuna uchaguzi wa ni serikali za mitaa, si ndivyo eh? Serikali za mitaa. Tuombee uchaguzi mwaka huu. Lakini tusiombee tu, tugombee. Tugombee. Kule kijijini kwetu kuna nyakati zilivuka vuma maneno neno eti Mkristo akienda kugombea wanasema huyo ameasi kanisa. Yaani akigombea eti awe mwenyekiti wa kijiji, huyo ameasi kanisa. Hapana. Wakristo wa dayosisi hii tugombee nafasi hizo, tena tugombee na kushinda, ili watu waadilifu waiongoze nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukiona mwenzetu kama ana moyo wa kutaka kugombea, awe mwenyekiti wa kijiji, awe mjumbe wa tawi, awe, tumtie moyo, tumpe kura, ashinde katika uchaguzi huo, ili katika nchi hii tupate viongozi waadilifu watakaoisimamia nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwomba Mungu, yeye atasikia maombi yetu na kutupa viongozi waadilifu katika mwaka huu. Kwa kuwa tumeambiwa tuombe na kutaja tunachokihitaji, mwaka huu tunaomba kwa ajili ya kupata viongozi waadilifu wasiokula rushwa. Mtu anaambiwa weka lami hapa, badala ya kutumia mifuko 50 ya simenti atatumia mifuko 20, ile 30 akatumia kwenye nyumba yake. Hao hatuwapendi katika uchaguzi huu unaokuja. Hatuwataki. Tutake viongozi wazuri watakaoongoza taifa hili. Na Mungu atubariki katika wakati huu wa Exaudi hii, siku hii tunapokumbushwa habari ya kumlilia Mungu asikie sauti zetu, tupaze sauti zetu kwa wingi, na yeye atusikie, afungue masikio yake atusikilize na kutujaza haja za moyo wetu. Zaidi sana tumuombe msamaha pale tulipokosea, ili atusafishe kwa upya baada ya maisha haya, nasi tukawe sehemu ya kurithi uzima wa milele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Asante Mwokozi wetu Yesu Kristo, wewe uliyefufuka kutoka kwa wafu. Leo unapotupa ahadi kwamba utasikia kuomba kwetu, na pale tunaposhindwa tuna ahadi hiyo ya kuja kwa Roho Mtakatifu atakayetufundisha kuijua kweli yako. Endelee kutumegea neema yako kuu, ukijibu maombi yetu kama ulivyojibu maombi ya Hana, hata watoto wako walioko mahali hapa, kila mmoja anapokuja kwa haja ya moyo wake, ukajibu we Mungu, ukajibu we Mfalme, kwa kadri ya maombi ya watoto wako. Neema yako ikaendelee kututangulia, ili siku zote tukaendelee kukushuhudia we Yesu Kristo uliyefufuka, na jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Haya, haya shangilia. Asante baba. Shangilia, ametoka kaburini. Haya shangilia.
Itikio letu kwa Mungu kwa mahubiri haya iwe tumpigie Yesu makofi mengi ya shangwe, tukimwambia asante. Baba Askofu, asante sana kwa ujumbe mzuri wa neno la Mungu unaotukumbusha tuombe.